Wa Mlimani Beats ya Mlimani TV, naamini kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unajiuliza sana kwa nini ngoma za Chege zinapigwa sana kwenye Mlimani Beats, lakini haujawahi kumuona tukifanya naye interview. Tukaona haina iana, kwa nini tusimlete Chege na yeye apate kusema maneno machache na wewe ukaja kumuona vile the way tunafanya naye interview. Kama unavyoona kwenye kideo chako hapo, Chege tuko naye right now. Ana majina mengi sana, Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi, mvunja nazi kwa ugoko, Baba Jada, Baba Mpya Town, lakini sasa hivi kidogo naona mdogo wetu kashasogea sogea.
Yeah, of course. Amekuwa.
Mvunja nazi kwa ugoko, jina hili hasa ulipewa au ulijipa mwenyewe?
Hizo ni ma nicknames tu watu wanatoa, Mvunja Nazi kwa Ugoko, Chigunda, Ndaso, Fundi Chuma, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nicknames tu tunapokea kutokana na kazi tunazofanya.
Na tunajua zamani ukiona mtu anavunja nazi kwa ugoko, ujue ujamaa alikuwa anapiga sana zile kareti, ndio maana
Lakini hiyo ilikuwa na base kwenye mziki tunaofanya, mziki wa kweli kabisa ndo zile nazi, lakini sio kwamba nazi utajipasua.
okay.
Siwezi mzee kuvunja. Mi kuvunja nazi ni kufanya ngoma kali, ndo ilikuwa inamaanisha vile.
Inawezekana kwa namna moja ama nyingine ndio mara yako ya kwanza unaisikia hii kitu kwamba anapozungumzia nazi kwa ugoko ni maisha, ni ngoma kali ambazo anazifanya, na ndio sababu kubwa ambayo leo unamuona kwenye Mlimani Beats. Na kikubwa ambacho tumemleta leo ni kwamba kuzungumzia kazi zake kiujumla.
Yeah.
Ngoma ambayo ameifanya na Maka Voice inaitwa Utarudi. Amefanya video tumeona umefanya kwenye uwanja wa Taifa. Vibe ile iliyokuwa pale uwanja wa Taifa kwenye harusi ya mtu ilikuwaje, na process nzima ya kuomba kibali ilikuwa vipi hiyo?
Niliwa surprise sana. Mimi niliongea na DJ wa harusi ile.
Ndio.
Sikuongea na muhusika wa harusi. Nilimwambia bwana, mimi nataka kushoot video kesho. Ilikuwa ni nimeonana naye leo, kesho natakiwa kushoot, lakini sehemu ambayo natakiwa kushoot watu wamenifelisha kwamba haitowezekana kwenda kushoot kwenye harusi kwa sababu wahusika hawakuwa tayari kuonekana kwenye video. Jamaa,
Ambaye ni bwana harusi na bibi harusi.
yes.
Okay.
Lakini tulivyoongea na jamaa akatuambia bwana, mimi kesho kuna harusi kubwa sana naifanya uwanja wa Taifa. Afu jamaa mimi nawamudu nini? Tukamwambia basi itakuwa kitu kizuri ukinifanikishia hilo jambo. Kaongea naye mchizi kwa sababu muelewa naye, nafikiri alikuwa ametoka Marekani. Yuko mbele kidogo, anaelewa hivi vitu vinatakiwa vifanyike tu. Poa, kama anakuja na perform tena for free, itakuwa inanisaidia pia na mimi, watu watafurahi. Poa poa. Kwa hiyo tukaenda pale, hakuna anayejua kama tunaenda. Sisi tumeenda, DJ na MC wamepanga ratiba yao vizuri, ikafikia muda ambao unatakiwa Chege akaperform nyimbo mbili, nikaenda nikaperform nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili tukawa tunashoot vitu tunavyovitaka. Watu walikuwa surprised sana. Yeah.
Okay, na hiyo wimbo baada ya kutoka, mwenye harusi hakuona labda shida yoyote, kwa maana ameona harusi yake imefanyika, imeonekana kwenye TV, na kama ulivyosema ulimsurprise, haikuleta shida yoyote?
Haikuleta shida yote, baba harusi alikuwa anajua. Alikuwa anajua, watu wengine wale waalikwa ndio walikuwa hawajui kama kuna mtu anaitwa Chege atakuja.
Okay.
Lakini baba harusi alienda kuombwa na ule DJ akasema cool, hamna noma.
Okay, kitu kizuri sana. Maka Voice ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa namna moja nyingine sasa hivi unakuwa unawasupport sana, msanii wako pia iko hivyo. Ana tabu gani hasa kwenye kumanage? Useme ukweli pia kwenye hilo, maana naamini hata hii interview naye pia anaiona, kwa maana atajifunza kitu kutoka kwako ambacho utachomwambia sasa hivi.
Kabla hajafanya chochote, kabla hatujaanza kuingiza chochote, tayari ameonyesha yeye rangi yake ni rangi gani tayari. Kwa hiyo nafikiri wewe ndo mtu wa kwanza unaujulisha umma kwamba Maka Voice hayupo na mimi tena, before hajaanza kuingiza hata shilingi 100 kwangu. Kwa hiyo sidhani kama ni story ambayo inatakiwa kuiongelea sana. Kwa kifupi tu ni sipo naye, na nafikiri amewaharibia watu wengine wenye ndoto za kuwa maarufu, kwa sababu mimi kama mimi imenivunja kumsaidia mtu yoyote kwa staili ile niliyokuwa nafanya. Siwezi kufanya tena. Nitafocus na vitu vyangu na watu wangu niliokuwa nao. Yeah.
Naamini unajua kwamba watu wako tofauti tofauti, na yeye kwake kutokea hivyo, huoni kama si kitu kizuri na watu wengine usiwa support?
Yeah, I know. Yani nafikiri unakuwa unapoteza muda mwingi, nguvu, pesa kwa mtu ambaye hujui yeye anachukuliaje. Kwa hiyo kujaribu jaribu kitu ambacho hujui mbele ni nini, it's better ku cool down kidogo na kuangalia vitu vingine vya kufanya.
Okay.
Mtazamaji wa Mlimani Beats, kama ulivyomsikia hapo Chege amesema, na ni ukweli kabisa ameutoa kwamba hato jitahidi tena kuwa support vijana wengine, maana amejaribu kufanya hivyo, mmoja wapo amemwangusha kidesign hiyo hapo, lakini yote ni heri, maana alitaka kusupport mziki mzuri, lakini kwa namna moja ama nyingine Mungu akujalia iwe hivyo. Ngoma ya Manjegeka ni bonge moja la ngoma.
Shukran.
Idea ilikuwaje kumtafuta Vanessa Mdee kufanya naye ngoma?
Mimi nilikuwa na plan ya kufanya na Vanessa kwa muda mrefu sana. Lakini Vanessa unajua ni mkweli. Kitu kama akiendani naye anakuambia hiki hakiendani na mimi. Tafuta mtu mwingine inaweza ikamatch vizuri. Kwa hiyo nilimapproach kipindi cha nyuma kidogo. Tukasikiliza wimbo, kasikiliza, akaniambia Chege wimbo mzuri lakini sidhani kama mimi naweza nikakaa vizuri kwenye wimbo. Tutafute kitu kingine. Basi tukakaa, unajua kila siku tunaingia studio tuna rekodi na nini. Ikapatikana Manjegeka, nikamtumia ile demo ambayo ilikuwa na chorus na verse. Kaipenda, akasema sasa Chege hii tunaweza kufanya. Tukaingia studio, akarekodi, tukaitoa. Imekuwa ngoma kali inapendwa na watu.
Ya, ni ngoma kali sana na mapokeo yamekuwa ni makubwa sana.
Kabisa.
Na uzuri ni kwamba umeongeza fans ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa ni fans wa Vanessa Mdee, na yeye Vanessa pia ameongeza fans ambao kwa namna moja nyingine walikuwa wa kwako.
Of course. Kachukua.
Kitu kikubwa sana ambacho umekifanya hapo Chege. Na right now umekuja na ngoma nyingine mpya umefanya kwa T-Touch.
Yes, of course.
T-Touch ana utofauti gani na ma producer wengine ambao ushafanya nao, especially Dunga?
Nafikiri T-Touch ni type zile za kinadunga kwa sababu yuko sharp sharp. Unajua unaweza ukawa sharp afu unafanya kitu ambacho sio bora. Na kuna producer ambaye anakuwa yuko sharp sharp lakini anachokifanya uamini, yani anafanya kitu kizuri.
The best.
Kwa hiyo nimemweka katika kundi la wale maproducer ambao wako sharp lakini pamoja na kuwa sharp wanafanya kitu kizuri. Touch ni producer ambaye yani hakutii stress. Unajua mziki unavyokuwa unarekodi mziki, inatakiwa unarekodi mziki ukiwa na feeling, ukiwa uko comfortable ili uweze kupata kitu kizuri.
Yeah.
Unafanya mziki, unaenda unasikiliza, kuna sehemu nimeyeyusha, unamwomba producer time, unaenda kurudia tena. Iko ndo kitu ambacho Touch anakifanya kwa uhuru, yani unakuwa uko huru, ni sawa sana umefungua studio nyumbani. Touch, nimeona kuna tatizo kwenye wimbo. Njoo studio, njoo studio, unaenda studio unafanya. Baadaye Touch kuna hiki na njoo studio, yani yuko flexible yani. Yeah.
Okay, na ni vitu vizuri sana kwa na nahisi kwa namna moja ama nyingine ni maproducer wengi sana inabidi waige kitu ambacho anachokifanya Touch, lakini pia Dunga ambaye ni mtu ambaye unafanya naye ngoma nyingi pia.
Yeah, of course. Kila siku, every day, every time.
Tukitoka hapo nikurudishe nyuma kidogo. Lover Boy.
Yeah.
Lover Boy ni ngoma ambayo naamini si ngoma yako ya kwanza, lakini ilimtambulisha Chege vizuri sana. Idea ya Lover Boy ilikuwaje before ya kuitoa?
Idea Lover Boy ni kwanza, Lover Boy yenyewe kama Lover Boy ilikuwa ni utani, tunamtania mshikaji wetu mmoja zamani. Tunamtania Lover Boy, Lover Boy. Yaani ikazoeleka tukawa tunamuita Lover Boy kutokana na mambo yake. Tukawa tunamuimbia imbia hiyo Lover Boy, Lover Boy. Hasa katika ile kutania watu wanasikia, unajua.
Yeah.
Wakaona mbona hii inaweza kuwa kitu kizuri ukikifanya. Kwa sababu tulikuwa tunamwambia Lover Boy, Lover Boy, amesha data, tunamuona kama amedata na nini. Haikuwa kwenye plan ya kufanya huo wimbo, lakini mawazo ya watu wa pembeni yalifanya tukaenda studio na kurekodi ule wimbo. Yeah, hiyo ndio ilikuwa chanzo cha kuipata Lover Boy.
Anakwambia hakuna kitu kipya chini ya jua. Tumeona The Lover Boy ilivyotoka na ikawa kubwa vile, Nikki Mbishi kaja na Playboy. Lakini ukiangalia content ziko tofauti na, lakini mnazungumzia mwanaume ambaye anapita.
Ziko tofauti. Yes, of course.
Yani hapo hiyo idea ya Nikki Mbishi kufanya vile, wewe ulijisikiaje? Kwa maana yeye amefanya ngoma ambayo kwa namna moja mengine inawezekana ikawa inaendana na Lover Boy, maana Lover Boy na Playboy inawezekana wakawa wanaendana. Ulijisikiaje?
Mimi niliona ni kitu tofauti, hata sikuwahi kufikiria yani. Leo ndo nasikia, lakini sijawahi kufikiria kabisa yani, kwa sababu sasa sana mtu huyo kaimba kamwimbia mama, huyu naye kamwimbia mama, huyu kaimba wimbo harusi, huyu kaimba wimbo harusi. Ni Unaweza ukahisi vitu vinafanana, lakini kila mtu alikuwa na mawazo yake tofauti. Unaona yani haingiliani kiukweli kabisa. Kila kitu kina vitu vyake.
Sasa hivi nchini Tanzania hakuna tuzo. Nadhani unafahamu. Kitu gani ambacho tunakikosa kutokuwepo kwa tuzo kwa nyinyi wasanii?
Heshima. Heshima inakuwa hamna. Janja janja.
Ukienda nje ya nchi, we kama msanii, mtazamaji wa Mlimani Beats, inabidi ufahamu kwamba msanii anatambulika kwa vitu vikubwa viwili: tuzo pamoja na album. Kwa maana hawatakuuliza una single ngapi, hata kama una single 100, lakini kitu kikubwa ambacho atakuuliza mpaka sasa hivi umefanya albamu ngapi. Chege, muda kidogo, mipango yako ya album iko vipi? Maana tujaisikia.
Mimi nina album tatu kwanza ambazo zilitoka before zikaingia sokoni.
Yes.
Alafu kama mwaka mmoja na nusu umepita, miwili I think, nilitoa album online inaitwa Runtown. Kwa hiyo ukiingia YouTube kwenye channel yangu utakutana na album yangu na nyimbo kama 14 hivi. Kitu ambacho naweza nikasema support ya album inahitajika iwepo kubwa sana, kwa sababu unapotoa album halafu inakuwa kawaida, sio kitu kizuri, kwa sababu album ni heshima zaidi hata kupewa tunzo. Kutengeneza album ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unavyokuwa unaandika wimbo watu wausikie, uongee kwamba wewe umetoa Lover Boy, fanya vizuri sana, watu waliupenda Lover Boy. Sio rahisi kutengeneza content ambayo watu wataipenda. Sasa unapotengeneza content ya wimbo mmoja afu unatoa unapendwa, then unatengeneza album, ina maana umetumia akili kubwa kama kujenga gorofa, unajua. Ni sio kitu cha kawaida, sio kitu cha rahisi. Ni kitu kigumu, kinahitaji time, kinahitaji mawazo makubwa, creativity kubwa na nzuri ambayo isiyofanana fanana. Unapotengeneza album lazima utofautishe vitu. Unaweza ukatengeneza theme moja, lakini ukisikiza wimbo na huu na huu unaofuata unakutana na vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo inamchukua mtu muda sana. Sasa unapokuwa unafanya kitu kikubwa na akili nyingi, kutumia akili nyingi, alafu inatoka tu kwa ukawaida, sidhani kama kuna haja ya kufanya.
Na si msanii wa kwanza kuongelea issue ya unawekeza hela nyingi kufanya album, lakini output kwa maana ya mzigo unaoingia baada ya kufanya album haulingani kabisa na pesa ambayo umeiweka. Maana tunajua mziki ni biashara, lakini msanii anapofanya album lakini mapato ambayo yanarudi kwake yanakuwa ni madogo, inakuwa si kitu kizuri. Unadhani ni nani wa kulaumiwa kwenye hii issue ambayo mpaka sasa hivi tunaona platform ya album haiko vizuri sana kwa soko la Tanzania?
Album ilikuwa inauza, watu wamejenga majumba, wamenunua magari kwa sababu ya album.
Kabisa before.
Sasa hivi hakuna sehemu ya kuuza album.
Yes, sasa hivi haiko vizuri.
That's why hakuna, yani unatengeneza album unapeleka wapi?
Ikika mtandaoni,
Unapata hela, lakini album inabidi iwe na nguvu mtaani. Watu wanaoweza kuingia mtandaoni unajua ni wachache sana.
ya kweli kweli.
Mtu unaweza ukatembea Dar es Salaam ukawa unazunguka unakuta tu wamekaa na simu wanaingia online, ukajiongopea kwamba watu wanaingia sana online. Tanzania bado watu wanaoingia online ni wachache. Utaongelea Dar es Salaam, utaongelea miji mikubwa Arusha, Mwanza, wapi. Lakini kuna Tanzania ina vijiji vingi kuliko mijini, sio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo watumiaji wanaweza kuingia online bado ni wachache kiukweli kabisa.
Kwenye umetoa album miaka miwili kama sio moja na nusu umepita, Runtown. Upokeaji.
Upokeaji wake ni mzuri kwa sababu unajua mimi nauza direct mziki wa kawaida, album, content zangu mule kwenye YouTube channel yangu.
Okay. Yes.
Kwa hiyo mimi invoice na sign tu kila mwisho wa mwezi napata hela, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwenye hilo sasa uone kama hata ukisema utoe nyingine haina, si lazima iende mtaani, hata ukitoa kwenye online.
Haifikii vile nilivyokuwa nafikiria.
Okay.
Yaani mafikirio yangu ninavyotoa album, mimi nategemea vitu vikubwa sana, kwa sababu nimeweka content kubwa mule ndani na akili nyingi imetumika na muda na pesa pia.
Na akili nyingi sana imetumika ya.
Nategemea kitu kikubwa sana. Sitegemei kwamba mtu aingie tu online watu kadhaa yani.
Mimi nategemea kama album tulizokuwa tunafanya, unatoa album, unaambiwa kuna kachukue kiwanja chako kipo huku, gari hilo hapo linakuja kesho, hela hii hapa na nyingine utakuja. Hivyo ndio vitu ambavyo tunataka kuvifanya ambavyo vilikuwa vinafanyika before.
Shukrani sana, na twende tukaitambulishe ngoma ambayo umefanya na Roma, then turudi kuizungumzia ngoma yenyewe.
Okay, ngoma mpya bwana inaitwa Wiper featuring Roma, producer ni Mr. T-Touch, video amefanya Hans Kana. Enjoy muziki mzuri.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Take five now, five now, five now, five now, five now.
Tushaicheki ngoma ambayo right now naweza nikasema ni inasumbua sana kwenye Mlimani Beats Top 5, kwa maana tunaona combination ya Chege pamoja na Roma imekuwa ni nzuri sana. Naamini watu wengi sana hawakutegemea ngoma ingekuwa kali hivi. Tuanze, kwa nini ilikuwaje ukafanya ngoma na Roma Mkatoliki?
Kwanza Roma ni artist mzuri, ni artist mkubwa, na kama ulivyoongea kweli sikuwa nimefikiria kufanya naye, nilikuwa na plani ya kufanya na mtu mwingine.
Sure.
Lakini mimi mara nyingi ninapotaka kufanya collab na mtu huwa nafanya kazi yangu mimi kwanza, namaliza kazi yangu ili nitapoenda kumapproach mtu niwe nina bidhaa ambayo ataifikiria, ataisikiliza na kuona naweza na mimi naweza kuingia. Kwa hiyo katika kuwasikilizisha watu, washikaji zangu wa karibu mimi walinishauri, walitaja jina la Roma. Sio mmoja wala wawili wala watatu, wote walipitisha kwamba Roma humu anakaa vizuri sana.
Lakini pia waliweza kutaja wasanii wengine au ni Roma tu peke yake ambao alitajwa?
Mimi niliwatajia watu ninaofeel wakae mule, walikuwa watu wawili ambao siwezi kuwataja, lakini washikaji zangu walimtaja sana Roma. Kwa sababu walijaribu kucompare watu nawataja na Roma, wakanipa sababu zao, nikakubaliana na mawazo yao, tukaingia studio. Tulivyotoka nikaelewa sasa kwa nini walikuwa wanasema Roma kwenye biti hiyo. Amefanya vizuri sana sana.
Na baada ya wao kukwambia Roma ana fit sana hapa, mara ya kwanza unampelekea au unamtumia au kumpelekea ambayo umefanya, aliipokeaje?
Alifurahi sana, aliona ni kitu ambacho hatujawahi kufanya. Alafu ni mimi na Roma ni washikaji ambao hatukai sana pamoja, lakini namrespect na ni respect, kila mtu anakubali anachokifanya mwenzie. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuingia kwenye wimbo ambao nilikuwa nimeuandaa mimi. Na alifurahia kiukweli kabisa. Na amenipa support mpaka mwisho wa mchezo. Mpaka tunashoot video, tunarudia kushoot mara ya pili, mara ya tatu. Video imetusumbua sana. Lakini nilikuwa naye bega kwa bega, tumefanya kitu kime.
Naamini watazamaji wa Mlimani Beats wasingeweza kujua kama video imewasumbua hivyo. Kitu gani kikubwa ambacho kimewasumbua kwenye video mpaka mkarudia mara mbili mara tatu?
Kuna misunderstandings zilitokea. Sisi kuna mavazi tulitumia ya kampuni fulani.
Yes.
Baada ya kutumia tulikuwa hatujatumia vibaya. That's why sikusema, sikwenda kuomba. Hatukuyatumia vibaya kwamba mtu akiona atachukizwa na nini.
Ndio.
Tuliyatumia vizuri sana na naamini ilikuwa ni promotion nzuri kwao.
Ya, kwao.
Lakini sasa baada ya kumaliza video, tumeletewa video tukaangalia, nikasema kiubinadamu bora nikaongea nao.
Twende kwanza, yeah.
Kwenda kuongea nao kumbe ndo najichongea. Bana sisi hivi na hivi na hivi, masheria hivi na mambo yakawa mengi yani. Nikaona vipi, nikaandika barua ya kuomba.
Okay.
Ndugu zangu, mimi sijafanya kwa ubaya, nimefanya kitu kizuri. Nafikiri inaweza ikawa ina promote pia vitu vyenu.
Yeah, sure.
Lakini nyinyi naona mmeichukulia tofauti sana. Mara sijui mkuu wa kampuni ipo nchi gani, mara sijui advocate hadi ajibu na nini. Hiyo barua mimi sikujibiwa. Nikaona kupunguza mambo mengi sana, acha mimi nifutilie mbali alafu niingie hasara ni shoot tena. Kweli tukafanya hivyo. Sasa umeona Wiper imetoka, alafu video ikawa ina delay kutoka.
Yeah, sure.
Ilikuwa ina delay kwa sababu hizo. Kuna watu walikuwa ni hatuelewani yani, wenyewe hawaelewi, najaribu kuelewesha watu ambao hawakunielewa. Nikakubali mawazo yao kwamba hawakunielewa, nikaachana nao.
Okay. Na wakati makampuni mengi sana yanawachukua wasanii kuwapa endorsements kama vile watangaze bidhaa zao, lakini hiyo kampuni ambayo haujaitaja, baada wao wewe kuwapelekea kazi wakaikataa
No, sikuwapelekea kazi. Nilienda kujielezea nimefanya 1 2 3.
bila wao kuiona.
Wakati nataka kujielezea, kumbe ofisi nzima wana picha ambayo ilivuja, sijui waliitoa wapi.
Yes. Okay.
Wananionyesha kila mtu anayo. Yaani walikuwa wananisubiri kwa hamu nitoe video tu kizibo.
Yeah, sure. Kesi, okay. Da. Ni kitu kizuri ambacho umekifanya kama wewe kushtuka mapema.
Yes. Yes, lakini angalizo tu kwamba sisi tunafanya kazi, sisi sio majambazi, sisi sio wauaji.
Yes. Yeah. Ndio.
Ndio maana viongozi wanaweza kutwita tukasimame kwenye majukwaa tuongee kuhusu wao, tuambie wananchi huyu ni kiongozi bora.
Yeah.
Sasa kama mimi naweza kuaminiwa na president, alafu unahisi nikitumia kitu kwenye kampuni yako
Ita damage. How come?
au kama siwezi kuwa mtu wa hivyo, mimi sio mtu wa hivyo, mimi nafanya kitu kizuri, nafanya kitu ambacho na wewe kinakupa faida.
Yeah.
Lakini ukiwa na mtazamo wa uongo uongo, utabaki kuwa na mtazamo wa uongo uongo.
Naamini kwa namna moja ama nyingine hayo mavazi ambayo mliyatumia director ndio aliyechagua, si ndivyo?
Hapana, ni mawazo yetu.
Okay. Sawa sawa, ni kitu kizuri sana na ni somo kwa wasanii wengine wengi ambao kwa namna moja ama nyingine mnapenda kutumia bidhaa za kampuni fulani.
Yeah.
Nyinyi mnaweza mkatumia kwa moyo mkunjufu kabisa, lakini lazima mkaombe kibali.
Lakini wakati huo huo kumbuka tupo kwenye nchi ya kusaidiana.
Sure kabisa.
Tupo kwenye nchi ya kubebana.
Ndio.
Hakuna kitu kibaya kama mzunguko wako unaenda na mzunguko wako, biashara yako na kazi yako na kampuni yako, unakuja kudondokea kwa yule ambaye ulimtia hasara.
Mbaya sana.
Somo hilo ambalo Chege anatoa, naamini mtazamaji wa Mlimani Beats umelisikia vizuri sana.
Yeah.
Sio lazima we msanii ndo alipate hili somo. Maisha yetu ya kawaida pia kwa kabisa kabisa.
Yanategemeana.
Naamini ni kitu kizuri sana ambapo umewajuza watazamaji wa Mlimani Beats. Hanscana video kaifanya kali sana, kali kali mno.
Shukran sana. Nitamfikishia taarifa na kama anaangalia Mlimani TV anaona.
Mavazi yamekuwa vizuri, shorts imekuwa vizuri. Maana kwa namna moja ama nyingine inawezekana mtazamaji ambaye hajui aina ya short ambazo zimepigwa mule ndani inaweza asijue hivyo vitu, lakini ambao tupo kwenye tasnia tunaelewa vizuri sana hivi vitu.
Oh yeah. Sawa sawa.
Shukran sana Chege kwa kuja kwenye Mlimani Beats. Neno lako la mwisho before haujaondoka.
Tusapotiane sana. Alafu discipline. Tuheshimu kitu ambacho mtu anakifanya. Unajua hamna kitu kibaya kama kutoheshimu anachokifanya mtu.
Yeah, sure.
Ya, ukiheshimu kitu anachokifanya mtu mwingine, lazima utaheshimika wewe pia. Kwa hiyo tuheshimiane, tuheshimu kazi za watu, tuheshimu brand za watu. Umeona sisi tumevamia brand ya watu, wametutoa nishai, tumeingia hasara. Kwa hiyo heshima ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe mbele. Uwe na talent, uwe na nini, bila discipline hamna kitu chochote. Yeah.
Shukrani sana mtazamaji wa Mlimani Beats kwenye On Target Interview, ndo tunafunga hivyo. Tulikuwa na Chege hii leo. Endelea kukaa hapo hapo kwenye TV yako, vitu vingine vikali vinafuata.